Leo nataka kukueleza na namna gani inavyotupasa kuosha mikono yetu ili kuzuia maambukizi kwa kutumia sanitizer. Wakati wa kunawa mikono sasa, unahakikisha kama una pete, kama una saa, unazitoa ili zisiwe na wadudu tena, wewe ukanao ukajidanganya. Kwa unatoa vitu vyote hivyo. Nachukua sanitizer yangu kama mils 3 katika kiganja changu. Nahakikisha kwamba mikono yangu na sanitizer yangu naisambaza vizuri katikati ya mikono. Nikitoka hapo nakuja kuhakikisha kwamba mkono wa kushoto unapanda juu ya mkono wa kulia kusafisha eneo la juu la mkono, huku vidole vikiingiliana. Nikimaliza mkono wa kulia nachukua mkono wa kushoto chini, mkono wa kulia juu, nasugua mkono wangu wa kushoto sehemu ya juu ya kiganja. Baadaye nageuza viganja vyangu, nasugua ndani ya viganja kwa kupitisha viganja huku mikono vidole vyangu vikiwa vimeingiliana namna hii. Kwa nasugua viganja vyangu kwa muda kidogo. Baada ya hapo sasa nachukua ili niweze kusugua vidole. Nahakikisha vidole mkono huu na huu umejiloki. Nasugua vidole vyangu kwa ufanisi kabisa huku nikipeleka juu na chini, juu na chini. Baada ya kusugua vidole vyangu katikati, nasahau kwamba kidole gumba sijasugua. Kwa hiyo lazima nikisugue na kidole gumba ili vidole vyote viwe safi. Kwa hiyo nitasugua kidole gumba kwa stroke ya design kwa kuzungusha, na upande wa kulia pia nitasugua kidole gumba yangu kwa stroke ya design kwa kuzungusha. Lakini tukumbuke kwamba tumesafisha viganja, tumesafisha juu ya mikono, tumesafisha vidole na tumesafisha vidole gumba, kucha tumezisahau. Kwa hiyo nitakuja kuhakikisha kwamba nasafisha kucha kwa kusugua hapo katikati ya mkono, katikati ya kiganja. Nasugua vizuri kucha zangu. Nitasubiri kwa muda, sanitizer itakuwa imeshakauka mikononi mwangu, aidha naweza nikawevu hivi na kuwa salama. Sio kila mtu anaweza kupata sanitizer katika maeneo yake ya kazi au maeneo ya nyumbani. Kwa cha msingi kinachoweza kupatikana kwa urahisi nyumbani ni maji yanayotiririka. Kwa mimi napenda sana watu wote wakanawe kwa maji yanayotiririka.